Yes, ebana, mambo vipi Tanzania? Mambo ni gani Dar es Salaam, Mtwara na eneo zote ambazo wali subscribe account yetu ya Kaskazini TV. Hivyo basi, kutokana na maneno mengi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya kahawa, eneo za michezo, tukasema hapana, hivi ni kweli Harmonize ni moja ya mshikaji ambaye amejiunga na dini ya kishetani maarufu kama Freemason? Tukasema so case ni ana madhumuni ni kupata comment kwa wana ambao ndio wanasikiliza ngoma za wasanii kibongobongo. Mimi sina hayo wala sina cha kuzungumza kuhusiana na hili, lakini wana ambao wametoa maoni yao kupitia Kaskazini TV, unakwenda kusikiliza vitu gani wamevizungumza juu ya tuhuma za Harmonize kujiunga na Freemason.
Kiukweli mimi siwezi kusema chochote kuhusu masuala ya Freemason, maana mimi najua mafanikio ni kila mtu mwenye bidii na kazi huwa anafanikiwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia kwenye Freemason kwa sababu sina ushahidi. Yeah.
Harmonize kweli ni Freemason au?
Kwa mimi Harmonize naona sio Freemason. Na mimi I'm not sure kama Harmonize ni Freemason kwa sababu sina uhakika. Siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho, ni kitu ambacho naweza kupata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu.
Harmonize mimi nafahamu kama ni mwanamuziki tu mkubwa ambaye anaifanya kazi zake hapa Tanzania. Kwao napendaga kusikilizaga nyimbo zake nini hivyo kama Watanzania wengine. Hapana, unajua kuna wanadamu wengine wanapenda kumchafulia mtu jina lake, kwa sababu unaweza ukamwongelea mtu kumbe wewe humjui jinsi alivyo. Wanaongea kwa kufuatisha watu wanavyoiona picha yani, au wanapoonyesha maisha ya mtu, wanakuwa mtu anaongea kitu hana uhakika nacho.
Fresh tu, anapambana, anafanya mziki mzuri. Ukifanya mziki mzuri watu wanakuelewa, basi unapanda juu.
Tumeona kuna tetesi ama watu wanasema kufanikiwa kwa Harmonize pia inawezekana akawa anajishirikisha kwenye issue ya Freemason, ndio maana Harmonize anazidi kupanda zaidi. Wewe kwa upande wako Brother Crime unatuambiaje kwenye?
Issue ya Freemason kwa mimi ninachojua ni kama secret society, kama as long as ni secret society, yeye inakuwa ni siri yake. Kama ni Freemason then ni yeye na maisha yake. Mimi kitu ambacho najua, Masonic ni kama jeshini. Kuna vyeo. Unatoka nani private, unakuja corporal, sijui sergeant, mpaka unafika major general, lieutenant general. Yani iko hivyo, hata mishahara iko tofauti. Kwa hiyo kama yeye yuko Masonic, it means kwamba kama hajafika hizo level ambazo wanataka kumcompare maybe na kina Jay-Z, I'm sure bado haja qualify kufika katika level za juu. Maana na wale wenyewe pia wana vyeo vyao. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Probably inawezekana. You never know.
Inawezekana.
Yes, inawezekana. Unajua hiyo ndio maana nikasema ni something very something personal. Yeye ndo anajua. Hata mimi mwenyewe naweza nikawa Freemason, you never know. Au sio? Ni siri. Kwa hiyo kama yeye ni Freemason then ni yeye.
Harmonize mimi najua ni mwanamuziki ambaye anapanda sana. Tunasema kama Diamond angechelewa akaanza Harmonize, Harmonize angekuwa amechukua nafasi yake kwa sababu kijana yuko moto sana. Naona sasa hivi anafanya performance kwenye sehemu mbalimbali, anafanya ma collabo na wanamuziki mbalimbali. Sasa hivi nasikia ametoa album na ina nyimbo nzuri kawashirikisha akina Yemi Alade, akina Burna Boy. The song is cool na hits zake ziko fresh, ana sauti poa, ni kijana mzuri for sure, yuko fresh. Yeah, before alitoka kama mwanamuziki alianzia kwenye masuala ya Bongo Star Search haya. Kwa hiyo kipaji chake kilionekana pale alipokuwa anaonyesha moyo kwa fata akina Diamond. Naona wamemuinua sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza hata serikali yenyewe haiamini nguvu za giza. So tunaamini tu kwamba okay, watakuwa labda wana nguvu za giza, lakini for sure mimi naona kijana anachapa kazi na ushindani ulioko WCB, kuna Rayvanny, kuna nani pale Lava Lava, Diamond mwenyewe. Kwa mimi nahisi kama ni ile ushindani ulioko pale, kijana anatamani awe mkubwa zaidi na yeye apanuke zaidi, kwa sababu lengo ni kuenda mbele na kusonga zaidi. Sure.
Kwa hilo swala kusema anajishirikisha na swala la Freemason, siwezi nikaliingilia moja kwa moja, lakini mimi ninachokiamini kwamba katika mafanikio, stage unapozidi kupanda stage siku zote, kuna mambo mengi lazima yatakuwa ni changamoto kwako na zitakuwa kubwa, na ukiangalia kila mtu anataka kuwa hero. Kwa hiyo kama una mvu taratibu na unataka kwenda mbele zaidi, kuna mambo mengine yanakuja ni changamoto, na kwa sababu wewe unahitaji mafanikio zaidi, pia unaweza ukajikuta umeendana nayo sawa. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine anaweza kawa ameenda mazima au bado tu zile shughuli zake za mziki na biashara zake, kama mfano kama studio yake, vinaweza vikawa vinamuingizia kipato, lakini mafanikio yanapokuwa makubwa zaidi, utambue kwamba nyuma pazia kuna mambo mengine pia yanaendelea. Na ukiangalia ile ni brandi kubwa, na brandi kubwa siku zote wao wanawaza kuwa juu zaidi. Mtu hawezi kukubali kuwa sehemu ambayo yupo neutral katikati tu, bali anahitaji kuwa up. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba pia inawezekana labda hustling zake kwenye game na vitu vinginevyo, pamoja labda Na michakato zake za hapa na pale inawezekana ikamsababisha apate mafanikio alionayo kwa sasa hivi, au pengine kama inavyosadikika kwamba Freemason ipo namna hivi, vitu kama vile, inawezekana pia. Lakini siwezi kuzungumza moja kwa moja kwamba yuko kwenye Freemason, hapana. Siwezi kuzungumzia swala hilo moja kwa moja.
Najua anatoka WCB tu. Simjui vizuri sana Harmonize, sijawahi kumfuatilia sana, kwa hiyo siwezi kujua mafanikio yake yametokea wapi.
Sawa sawa. Neno moja labda la kumshauri Harmonize kupitia mziki wake anaofanya.
Ajitahidi, najua ana fans ambao wanamwangalia, kwa ajitahidi tu, aendelee kukaza buti.
Hapana, sina imani hizo sana za Freemason, ila naamini ni jitihada zake. Ametia nguvu katika mziki, ndio maana amefika pale alipo.
Harmonize? Ah, namkubali kinoma yani, kwa sababu muziki anaopiga fresh sana yani. Mwenyewe namkubali. Anaimba nyimbo kali kinoma, kila kitu wote. Hapana, bidii zake zile ndo zinampiga, ana hatua kwa hatua. Maana ukisema alivyoanza alikuwa mpaka sasa hivi amepiga ni hatua kubwa sana.
Harmonize nafahamu kama mtu mwenye potential ya kuimba mziki mzuri pale WCB pale. Hapana, hilo swala siwezi kulizungumzia, hilo ni swala la imani. Mimi siwezi kujua kama anaenda kufanya mambo kama hayo. Sisi washabiki tunachotaka ni mziki mzuri, mengine hayo si hayatuhusu. Kama yeye amua kufanya mambo kama hayo, hiyo ni hali yake. Sisi tunapambana na mziki tu hapa mtaani. Yeah.
Mi nafikiri ni kijana anayekuja juu katika mziki, yuko vizuri. Sasa hiyo siwezi, sio, hapana, si hivyo. Sababu sijawahi kuendaga naye huko kwenye Freemason.
Bana, lakini kama bado ulikosa kuona baadhi ya exclusive interview ya baba yake Diamond Platnumz, ametamka pia kwa waandishi wa habari ambao wanamwandika vibaya kwenye TV zao. So ametoa onyo kwa mara ya kwanza baba yake Diamond Platnumz, tumekuwekea pia kupitia Kaskazini TV. Lakini vipi hujatazama ligi ya klabu bingwa Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na AS Vita? Tumekuwekea pia, au sio eh? Utakutana na matokeo mazima dakika kadhaa ambazo tulikupitishia kupitia Kaskazini TV. Lakini vipi, umefahamu madhara ya kuzungumza na simu, vitu ambavyo vimeingia kwenye segment ya tatizo? Tumekuwekea pia kwenye Kaskazini TV vitu vingi vingi ambavyo vimekupita. Aidha, kama ndo mara ya kwanza leo unatazama Kaskazini TV, nikukumbushe basi jambo la muhimu moja tu la kufanya ili uendelee kuwa mwanachama hai, mwanachama ambaye unapata update kila baada ya dakika kadhaa pindi tunapozitupia. Subscribe account yetu, kuwa barozi mzuri, kuwa ambassador mzuri kwa kusupply, kushare na kucomment kwenye akaunti zetu mbalimbali, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunafahamika kwa jina moja tu, @KaskaziniTV. Lakini ukiachia comment yako pale kwenye YouTube pia tunapita nazo. Wafanyabiashara DM inawahusu sababu tuna vitu vizuri vya kufanya. Nikukumbushe tu segment ya hili ni tatizo ndo mchongo ambao unafanya vizuri. Unajua kitu gani ambacho amekizungumza Mr. Mobeto? Angalia Kaskazini TV, unaweza ukapita pia kwenye vitu vyote ambavyo tumevifanya ukagundua nini ambavyo sisi tunafanya, lakini ukawa wewe ni moja ya mtu mwenye kuburudika na kupata burudani kila baada ya dakika kadhaa. Tukutane kwenye segment nyingine na nyingine. Haya yalikuwa ni maoni tu kutoka kwa wana juu ya tatizo, juu ya mazungumzo ambayo raia wa Tanzania wanazungumza na kumweka Harmonize kwamba ni moja ya mtu ambaye yuko kwenye dini fulani. So umesikiliza comment nyingi za wana. Mimi ni Togo Modizo, cha kukusaidia tu baki Kaskazini TV.